Hakuna kificho kwamba show ya Diamond ya One Man One Mic imekuwa ni show ambayo imeacha vitu vingi sana vya kihistoria ambavyo havitafutika kirahisi kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye historia ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye historia ya watu wa Kahama pamoja na Geita ambao ndo walipata bahati ya kuweza kuexperience kitu ambacho Diamond amekifanya kwa mara ya kwanza tangu aanze muziki. Na moja kati ya tukio ambalo liliacha watu midomo wazi na likawafurahisha watu wengi sana, na mpaka hivi sasa clip zake zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, ni tukio la Diamond kuweza kucheza na moja ya mashabiki zake ambaye alimchukua na kuanza kuperform naye nyimbo kadhaa, na moja kati ya nyimbo aliyoimba naye ni nyimbo ya Eneka, na kulikuwa na performance nzuri sana, na jinsi yule mdada ambavyo alikuwa flexible na kuweza kuendana na show, ilikuwa kama ameandaliwa hivi, lakini ni kwamba aliweza kutolewa kwa mashabiki. Sasa hiyo habari imeweza kumfikia Mange Kimambi, naye kama ilivyo kawaida ameshindwa kuvumilia na kuamua kuandika vitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliamua kwanza kuweka video hiyo hapo, kisha akaanza kuandika kwamba mbona kama Tanasha kaanza kupigwa matukio na harusi yake Valentine's Day sijui iliishia wapi, ila dai jamani, yani anakupromise hadi ndoa. Sasa kutokana na caption yake hii hapa, ilionekana kama tukio la Diamond kuweza kuperform na huyu dada halikuwa tu ni kuperform, kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilionekana kama amempuuzia hivi Tanasha na wala hakujali Tanasha angejisikiaje. Lakini kwenye comment watu wengine wanadai kwamba hii hapa ilikuwa ni performance tu na hakuna kitu kingine chochote ambacho Diamond amekimaanisha kupitia performance yake hiyo. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakishangaa sana jinsi ambavyo Diamond alicheza na huyu mdada, na hii ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiweza kushangaa na kuweza kufurahishwa jinsi gani Diamond aliweza kuiperform nyimbo hiyo hapo. Lakini kwa upande wa Tanasha hajaandika chochote kuhusiana na show za Diamond wala hajaposti chochote kuhusiana na show za Diamond, kitu ambacho kinawafanya watu wahisi inawezekana kuna ugomvi kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kutufollow kupitia Instagram kama Bongo Fasta.